Tunarudi hapa. Mmeshaandika kweli? Tunarudi hapa sasa. Si wamesema ahad haifidie nini? Ilmu. Tunaelewana? Lengo lao walikuja kufanya tashkiki ndani ya nini? Ya Qur'an. Kwa hiyo ikafika watu wakafikia, walikuja kufanya tashkiki ndani ya dini, lakini wakashindwa Qur'ani, sababu Qur'ani yote ni nini? Ni mutawatir. Tumeelewana? Ila ahadithi karibu tano tu ndio ambazo sio mutawatir. Haya. Sasa tuzungumzie hii swala la dhani. Ilileta mjadala mkubwa sana hii. Ndani ya vitabu taksimati ndio wanaziweka hizo. Vitabu vingi vya nini? Vya usul fiqh. Lakini huyo aliona alete hizo tano. Alete hizo nne. Tazameni. Hizi mbili hapa ndio zile maarifa. Si tuna elimu na maarifa? Hizi mbili hapa ndio nini? Ndio maarifa. Na hii ni jahili. Tumeelewana jamani? Haya. Watu walipokuwa wanajadili wakakubali kwamba ni sahihi, kuna baadhi ya maswahaba wakija na kitu lazima watu wahoji. Lakini kuna wengine ambao kwamba wakija na kitu hakuna haja ya kwani ya kuhoji. Nini vigezo? Ni kwamba kama tunavyojua kwamba sio kila swahaba ndio alikuwa alimu, au vipi? Aliyekuwa alimu ni yule ambaye alikuwa anahudhuria nini? Durus. Hata yule swahaba kuja kumuuliza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba idha salaitu almaktuba, mnakumbuka ile hadithi? Alikuja kuuliza hiyo hadithi sababu wanamlaumu. Tumeelewana? Mbona wewe huhudhurii nini durusi na mengine mengi. Kwa hiyo akaona basi haya maisha yanavyonibana na nini, da nende nimuulize Rasuli kama kweli itakuwa maktuba hazinitoshi kuingia nini peponi, itabidi nipange muda basi. Ndio akaja kamuuliza. Kwa hiyo hadithi inatuonyesha wazi kwamba sio wote ndio walikuwa nani? Maulama. Wengine walikuwa wanashughulika na dunia tu baada tu ya swala, sababu yule alivyojibiwa hakuswali tena hata nawafili hakuswali ya kablia wala ya nini ya baadia. Halaumiwi. Tumeelewana? Haya. Kumbe madam haswali baadia hata kablia, kumbe huyu kitu kilichokuwa kinasababisha watoke watu wale kwa ajili ya nini? Fantashiru fil ardh. Haya. Ndio ikatokeza wakati wakasema kwamba sio kila sahaba atakuja na hadithi ikafanya ikachukuliwa. Moja. Na pili, wapo wataokuja na hadithi isijadiliwe. Tumeelewana? Isijadiliwe hadithi ya mtu gani ambaye kwamba yeye na mtume muda wote. Tumeelewana? Kina Abi Huraira, kina Umar bin Khattab. Tumeelewana jamani? Haya. Sasa ndio ikafika kwamba hadithi ya Abi Huraira ipo kwenye daraja hili la dhanni, hata kama Abi Huraira atakuwa peke yake. Mmenipata? Lakini lilioko ni kwamba Abi Huraira muda wote yupo na nani? Na Rasuli. Tunapatana vizuri? Haya. Kwa nini Abi Huraira isipande kule kwenye ilmu? Kwa nini hadithi ya Umar isipande kwenye ilmu? Kwa nini hadithi ya fulani isipande kwenye ilmu? Ni kwamba Abi Huraira, Umar bin Khattab, Bi Amina, Sibawaihi wote ni wanadamu.
Yawezekana ubinadamu ukafanya nini? Ukatokeza. Tupo pamoja? Ndio maana haifiki kwenye nini? Kwenye ilmu. Lao Abi Huraira kaja nayo, Bi Amina kaja nayo, Bi Sibawe kaja nayo, na mwingine kaja nayo, na mwingine kaja nayo, na watu ndio wanasema ni hii ni ilmu sasa. Sababu gani? Ni mutawatir. Maana hawa tizama, Abi Huraira enzi hizo, Bi Amina enzi zetu, hawakutana na nani? Na Abi Huraira. Hivyo ndio tuseme kwamba walikubaliana Bi Amina na Abi Huraira kwamba waje wadanganye. Walikutana wapi hapo? Hawakukutana. Ni kwamba Bi Amina walimu zake ni wengine na mwalimu wa Abi Huraira ni nani? Ni mwingine. Tumeelewana? Kwa hiyo kumbe hawakukubaliana sababu hao hawajapata kukutana. Hiki kitu kitakuwa kiko sahihi. Watu wote wanazungumza hizi habari wakati hawakufanya hivyo ni mkumbuke kwamba hizi hadithi zimekushanywa enzi za matabii. Tumeelewana? Ndio maana mchuano ukawa hivyo. Wanatizama huyu tabi anayezungumzia hii hadithi ni wa kaskazini na huyu tabi anayezungumzia hii hadithi ni wa mashariki. Hawajapatapo kukutana. Tumeelewana? Ikaja kwamba maswahaba, sababu maswahaba ndio walioenea duniani, wao ndio waliozipeleka hizi habari, na hizi habari zitakuwa ni za kweli. Sababu gani? Zimeenea kule na zikaenea kule, ni zile zile. Lakini wakasema nini? Ni zwani, sababu yawezekana huyu sahaba alikuja na hiyo habari, lakini pamoja na kuja na hiyo habari imepitikana nini? Ubinadamu, hakuihadisia kama ilivyokuwa, ameihadisia pale anapomule mahala anapofanya nini, anamkumbuka. Tumeelewana jamani? Tupo pamoja? Lakini kwa nini wakasema hivyo? Ni kwamba tulizungumza juzi kwamba Rasuli yeye mwenyewe ilikuwa inatokeza nini? Ubinadamu. Tumeelewana? Sasa salama iliyoko baina ya ubinadamu wa Rasuli na wangu ni kwamba ubinadamu ukitokeza kama hayo maswala yanahusu nini? Wahai. Tumeelewana? Anakuja Jibrili kabisa kufanya kuweka sawa. Tumeelewana jamani? Haya. Lakini mimi au swahaba Jibrili haji. Tumeelewana? Liliyoko tunajua kwamba swahaba hadanganyi, hawezi akamzulia nani? Rasul. Kwa dalili gani? Bi Baurera, Bi Fakia.
Hawezi kumzuilia Rasuli kwa sababu yeye sahaba ni mwadilifu.
Kwa dalili gani swahaba ni mwadilifu?
Pale Mtume aliposema la tasubu ashabi,
Tupe waji dalala. Sikaja na dalili. La tasubu ashabi. Tupe waji dalala. Si kila dalili na nini? Ina waji dalala.
na hiyo haina kwa kuiona hivi, lakini inayo kwa kuwasema hawa daraja zao ambazo Allah alizowafadhilisha kutokana na matendo yao, wakawa karibu sana katika yani ule uchamungu wao kwa kumhofu yule Allah na kumtii Rasuli.
Unatetea ile dalili au umebadilisha?
Naitetea.
Hata ile dalili haina uhusiano na wewe unaozungumza. Na ndio maana nikakuombeni tusome usuli fiqh kabla sikuondoka, sababu ya istidlali zenu. Na ndio maana ile aya ya ndoa mkaiona ni aya ya hijab
Hapo kita dalili khairu qurun haingii.
moja inaingia, lakini hiyo imekushanya nani? Na matabi. Kwa hiyo sio shamil maana. Tumeelewana? Tunazungumzia nani? Swahaba. Kwa hiyo lazima ije ni shamil maana, asiingie ambayo si swahaba.
Labda nisaidie katika dalili yake, kwa Sababu pana nahi ambayo ni ya mkazo, la tasubu.
Naam. Ipi? Pamoja na hayo, subu msiwatukane, lakini haijazungumzia nini? Uadilifu. Uadilifu. Hii imesema wasitukane maswahaba.
Sasa ndio hawezi kutukana mtu aliyekuwa mwadilifu, hawezi kutukana mtu aliyekuwa mwadilifu, alikuwa si mwadilifu.
Njoni na dalili swarehe, sio ghalib. Pia umeisimamisha tofauti. Tutasema tukisema sio waadilifu tumewatukana. Sizungumze hivyo, lakini usiseme kwamba hawezi akatukanwa nani.
Baridi.
So unaona alivyostadili naye. Tuseme hivi, ili ustadili na hiyo unasema nini? Tukisema maswahaba si waadilifu, tayari tumesema ni waongo au vipi? Kumbe tumeshawafanya, tumewatukana. Lakini hii dalili ni ghamid, sababu umeanza kuielezea. Tumeelewana? Ingekuwa ni swarehe usingefanya, usingeanza kuielezea.
Singeelezea.
Bifakiha alishindwa kuielezea, na wewe mwenyewe umeshindwa kuielezea. Na ndio maana tujihadhari sana na kutumia vitu ghamid, sababu yawezekana tukashindwa kufanya nini? Kuielezea.
Kwani hakuna ile hadithi inasema innahu udulu?
Amesema nini? Kwani hakuna ile hadithi? Wewe ndio unawauliza maamuma.
Yaani mwanzo sijui.
Anawauliza maamuma waliomuuliza swali. Si ndio mimi ni maamuma ati nimekuuliza uadilifu wa maswahaba upo wapi? Umetoa muhadhara na ukazungumza kwamba maswahaba ni waadilifu. Ustadha, uadilifu wao upo wapi? Alafu ukauliza ukatuuliza si maamuma uliotutolea kwamba kwani hakuna ile hadithi
Yaani huko mwanzo sikuipata,
Inasemaje hiyo hadithi?
huko mwanzo sikuipata, lakini nakumbuka kama ipo inaambiwa innahu udulu kwa sababu wao ni waadilifu.
Mafumu. Ndio, ipo. Kwa nini hukuja na hiyo?
Eh?
Kwa nini hukuja na hiyo mwanzo? Ni sisi kwa sisi hapa tumeelewana, lete mafuhumu, tumeelewana. Lakini ukiwa upo mbele za wale usije na nini?
Mafuhumu.
Na mafuhumu ambayo utakuwa kana kwamba unashaka na nini.
Ustadhi, kwa bahati itakuwa hayuko katika au raia aliokuwa hawakusoma, kwa bahati wamesoma. Je, si huku tumeona kwamba ile kundi la tatu likaambia kwamba kwani haijakufikieni ile aya ambayo inasema Allah kaumba vitu vyote? Kwa bahati na itakuwa haiko.
Aya, nani anatuletea aya? Nikusaidieni. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman.
Iman.
Haikuishia wala taj'al fi qulubina.
Ghillan lilladhina amanu.
Unaona taukije ilitosha hapa, waladhina ja'u min ba'dihim, sababu hiyo ni taukidi kule na kuanzia aya hicho nani hiyo kaswas imeanzia hapo, imeanzia kwenye nini? Suratul Hashr ile. Hizo aya za hapo mwanzo kabla ya hii niliyoitaja zinasemaje? Mimi sikuhifadhi.
Wanahnu kadhalika ma hafidhna.
Tukafungue ni vizuri sababu yaonekana istidlali yetu yaonekana tu ili tulivyosoma nani adala tusahaba, tumeelewana? Tumeisoma kwa kuhifadhi, tutapata na challenge. Tena hapa ni kazi kweli kweli, lazima uwe unajua vipi utajitetea kuhusu adala tusahaba, maana pana Shia hapa jirani. Naye anafanya nini? Anafanya dawa. Na jirani hapa. Lau ungefuatana na hawa juzi, simulipiga hivi kona. Mara ya kwanza kupiga kona. Mlitupatia mwanya nini ili tuzungumze kwa wasa?
Maana tuko tuna safari yetu.
Aha. Walikuwa na safari yao. Yawezekana walienda kupita hapo mbele pana mashia pale wanafanya dawa. Kama walipita huku. Ama kama walipita huku basi hawakutana. Basi hamkutana nao. Mngewakuta pale mashia.
Mbele kushika nini?
Kwa hiyo haiombe tuwe na hivi vitu kuwa navyo tu kiimani, pia tuwe navyo kielimu. Vipi tunaweza tukathibitisha? Ulichukua masafu ma?
Sijachukua, naangalia kwenye simu.
Fanya tafuta hiyo aya. Waladhina jao mibadihim. Aya mbili sijui tatu za mwanzo hapo.
Labda tuchukue mashafu ile pale sasa.
Masafu. Basi moja kubaki. Haya ni aya ya 10 hiyo niliyoitaja. Hebu anzia kwenye aya 5. Anzia ya 6. Aya 6 wa ma afa Allah
Ala rasuli
ala rasulihi. Anzia ya 7.
min ma afaa Allahu ala rasulihi min ahli alqura walillahi walirasuli walidhil qurba walyatama walmasakin wabni sabil kay la yakuna dulatan baina alaghniya minkum wama atakum arrasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab.
Min ahli alqura falillahi. Tunaanzia ya 8
Lilfuqarai almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana.
mpaka hapo. Mpaka hapo tunaenda taratibu. Si mnaona lilfuqara alladhina lilfuqara almuhajirina.
Muhajirin.
Hapa muhajirina ni kina nani? Tumeelewana jamani? Kwa hiyo kumbe hizi ayati zinawahusu maswahaba. Hapa tunataka kudili, tunataka kustadili na nini? Na adala tu sahaba, kumvunja jamaa aliyokuwekwa hapa.
Sahaba.
Tena kwa kweli pana dawa hapa sasa hivi. Wanakushanya wanawake hapa, wanapigwa dawa hapa. Siku moja nimetoka hapa, ya hiyo siku aliyoibiwa mke Osama alipopiga simu, si nilienda dukani? Basi nimeenda kukumbana nao pale. Nilisahau kukuambieni ajili ya hizo habari za Sudani. Kwa hiyo hizi aya zinawahusu maswahaba, wala mtu hahana yani kusema atasingizia kwamba haziwahusu maswahaba. Lilfuqara almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadla min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasula ulaika hum sadiqun.
Sadiqun.
Nini maana sidq?
Wa kweli.
Ha?
Wa kweli.
Wa kweli. Tupo pamoja? Inaashiria adala. Tupo pamoja jamani? Tunaenda. Hawa ni muhajirini. Walladhina tabawa'u dara, basi nimalizie hii. Walladhina tabawa'u dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim. Kina nani hapa?
Ansar.
Ansar. Tupo pamoja? Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Tumeshaona hapa hubu al-ansar lilmuhajirin, na tunajua wazi hiki kipande hiki wayusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, ni wakati swahaba anamwambia swahaba mwenziwe kwamba bwana, nampa talaka mmoja, Umuoe uende uburudike.
Muhajirin.
Tumeelewana? Ndio hii hapa, wayuthiruna ala anfusihim. Tumeona wazi izhar hubba lilmuhajirin. Tumeelewana?
Naam.
Na muhajirin Allah wasafahum bisidq. Falan yahsul hunaka shaks yuhibbu shaks man lam yakun binafsi awsaf ma. Hatuwezi tukamwona yeyote akampenda mtu ila yule mwenye sifa kama za kwake. Tumeelewana jamani?